Akizungumza kwa niaba ya vyama vya upinzani vyenye uwakilishi bungeni, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa James Mbatia amesema wamefikia hatua hiyo kufuatia ushauri uliotolewa na viongozi wa madhehebu ya dini nchini kufuatia mkutano wao wa pamoja na viongozi hao.
Tunaheshimu sana viongozi wetu wa dini na niwahakikishie tutaendelea kuwaheshimu viongozi wetu wa dini, na tunaomba waendelee kutuombea na kutuongoza, na pale tunapopotoka watukemee bila kuogopa wala kumumunya maneno. Tumepokea rai yao vizuri na tunawahakikishia kwamba tutakutana sisi wabunge wote wa vyama vyetu vinne tuliotoka bungeni, tuitafakari kwa kina rai yao ya viongozi wetu wa dini, au kwa lugha nyingine agizo lao. Mkubwa akikuomba ni kwamba amekuagiza.
Kuhusu kusitishwa kwa operesheni Ukuta, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hakikubaliani na ushauri uliotolewa na viongozi hao wa madhehebu ya dini na kuelezea kuwa operesheni hiyo haina nia ya uvunjifu wa amani kama ambavyo imekuwa ikitafsiriwa, kama anavyoeleza makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Saidi Isa Mohamed.
Na jana tuliongea tukiwa pamoja na viongozi wa dini, na wakataka tafsiri ya Ukuta, tukaitoa kama ambavyo tulitoa kwenye vyombo vya habari wakati tunazindua operesheni hiyo, kwamba ni operesheni maalum, na tuliwataka viongozi wa dini wanapokwenda kumuona Rais Magufuli wamweleze bayana.
ZBC ilipiga hatua kuelekea hoteli ya Southern Sun katika mkutano wa viongozi wa dini ambao baadhi ya waliohudhuria ni mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Katoliki TEC Askofu Ngalalekumtwa, Askofu Paulo Ruzoka wa jimbo la Tabora, Agustino Shao wa jimbo la Zanzibar, Askofu Josephat Mwingira wa Efata, kaimu mufti wa Zanzibar Sheikh Mohamed Musa, ambapo mufti mkuu wa Tanzania aliwakilishwa na Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Musa Salim, lakini hatukufanikiwa kuwapata. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.